Mhm.
Hiyo kwenye kumefensiwa green, yote ni hospitali
Aha. Ah, hospital.
mpaka huko chini iko na maternity watu na watu, iko na wards, watu wanalala hapo, so ni hospitali kubwa ya serikali.
Aha. Mhm. Mm.
Pale chini unaona mabati ya blue, na hiyo mabati ya blue yote hiyo ni police post, inaitwa Mbogoini Police Post.
Mhm. Mm.
Ina serve hii area yote, so in terms of security hapa iko kabisa.
Iko sawa.
Hii ndio gate ya hospitali.
Oh, this one.
Ukiangalia huko ndani iko ni kubwa.
Mhm.
Hapa hivi kuna maji, hii ndio water point ya hii area.
Aha. Mhm.
Imechimbwa na kampuni inaitwa World Vision, ni NGO.
Mhm.
Ina serve hii area yote, unalipa na token, maji inatoka.
Mhm. Mhm.
Lakini ukitaka wakuwekee maji mpaka kwa plot yako, unaweza pipe, wanakupaipia, unalipa certain cost.
Aha. Mhm. Aha. So token unawekea wapi? Hapo.
Na unaweka tu hapo token, unaweka maji inatoka, unachotelea tu kwa mitungi.
Aha. Mhm.
Hapa mbele kuna shule inaitwa Mbogoini School, Mbogoini Primary School.
Aha. Mhm.
Hii ndio inaserve watu wa area hii yote mpaka huku juu.
Mhm.
Kuna watoto wengi sana.
Mhm.
Ploti zetu sasa zimeanzia hapa venye tumezifence.
Hapo. Mhm.
Hizi zote ni ploti zetu. Ukiangalia hapo, hiyo ndio Mbogoini Center. Hiyo ile ndio Mbogoini Center. In terms of maji, hapo unaona hii kuna solar, hapa ndio water point ya hiyo nini ya hii ndio water point ya hiyo NGO inaitwa World Vision. Kampuni ya NGO ina supply maji hii area yote, na wameweka water point pale, unaona kakitangi. Ukitaka kuchota maji hapo venye nimewaelezea, unachota na token, lakini ukitaka kupaipie kutoka hapo mpaka kwa ploti unalipa certain cost. In terms of shule ndio hiyo stima, unaona sio mbali mahali stima iko. So stima, juu ukinunua shamba, kitu unaweza taka kwa shamba ni stima, maji, hospitali. Kwanza mahali inafanya hii mahali ikuwe mzuri kabisa ni the hospital. Hiyo hospital inaserve mpaka mahali tumetoka pale Kiborojo na hii area yote juu ni is a government facility inaitwa Mbogoini Health Center. So in terms of hizo amenities, I think this is the right place kulingana na ile bei tunawauzia, this is the right place to invest. Tutashare na nyinyi hizi maps. Okay, mahali kumeandikwa Subukia Baraka Garden ikuwa imeangalia huku chini, mahali imeandikwa zero ikuwa imeangalia juu, ishike hivi. Yeah, ni kama mlipata Subukia Baraka Gardens, tumesema ikuwe huku chini, ikuwe imeangalia huku chini hivi. Yeah, exactly. Sasa so mahali gari imesimama, sijui kama mnaona mahali kuna plot number 29 na 30, 29 ama 46, sijui Kama mnaona hapo kuna entrance, mahali zero iko, zero ni pale pale juu.
Mhm.
Mahali unaona zero.
Mhm.
Haya, hii barabara ni mahali unaona plot 29. Mahali gari imesimama katikati ya plot number 49, 31 na 30. Hiyo barabara iko hapo, ndio gari yetu imesimama. Sijui kama tuko pamoja.
Mm. 40.
So mahali sisi tumesimama ni plot number 29. Juu mahali gari imesimama ni katikati ya plot number 30 na 46.
Mhm. Mm. Mm.
Tuko pamoja eh? Haya, sasa zile plot unaona ziko marked either in black ama red, hizo plot zimeuzwa, ziko fully sold. Tayari zimeuzwa, title zao zimetoka na tutakuwa tunapatiana titles tarehe 1 next week Saturday. Hapa tutakuwa na event kubwa sana hapa, tumeweka hadi kambuzi. Tutakuwa tunawapatia title deed zote wenye wameshalipa. So hizo plot zenye zimemakiwa hatutawaonyesha. Hatutawaonyesha juu zishalipwa, zishachukuliwa, ziko na wenyewe. Zile ziko available ni zile ziko marked. Aya, kuna mahali unaona kuko shaded na orange. Hii side ya huku chini ni pale chini.
Mhm.
Hiyo tulikuwa tunaiuza phase 3 at 130, lakini saa hii iko na offer up to tarehe 1 next week, hiyo siku ya event tunaziuza na 100,000. So hiyo siku ya event itakuwa inauzwa na 100,000. Title deed inclusive, hautaitisha pesa ingine ya title. So hizo zenye ziko shaded na orange zinauzwa 100,000 na hizi zingine zinauzwa white ni 150,000, title deed inclusive. So I think tunaweza simama tuone the size of plot ya 50 by 100 venye inafanana. So tunaweza simama hii plot number. Jose, unaweza simama tu hapa. Tusimame tuone venye inafanana hii size. Hapa kuna beacon. So mahali Jose amesimama, hiyo ni plot number 29, hiyo ni 50 by 100. But sasa hiyo number 29 ishalipwa, iko na mwenyewe. So zile about hizi plots, they are one of our commercial plots. Ziko na barabara ngapi? Ziko na barabara mbili. Kati ziko na barabara mbili, 29 iko na barabara hapa, hiyo ni 9 meters. Na pale kuna barabara ingine 9 meters. Hizo ni barabara zenye unaonanga plot inajengwa, watu wanaingilia huku na wengine wanaingilia huku. So these are one of our commercial plots, kuteremka hivyo mpaka plot number 40. Waliona number 40. So kwa this line tuko na plot number 36 iko available. Unless kama kuna mtu ako na swali kabla tuanze sasa kuona.
So kwa hii line ni plot moja imebaki.
Kwa hii line 29 to number 40 kuna plot 36, 37, 38, 39 and 40.
That's what you mean. Huh? Mhm.
Hizo plot zote ziko fully available na tutaziona, tutateremka mpaka hapo tuzione.
Mhm.
Then the other side kuna plot number 51 na 73. Sijui kama mnaiona. Hiyo ni pia ni a plot is a corner plot. Juu iko na barabara iko hapo ya 6 meters na barabara ingine iko straight hivyo ya 9 meters. Kama uko na kikundi kama mwenzangu hapa, hiyo ni mzuri juu tutakushikanishia like 8 plots, 1 acre. Kuna unaweza pata half an acre, unaweza pata pia quarter acre. Zote ziko available. So kama hakuna swali, I think tunaweza enda tuone hiyo namba 36.
Hiyo ni kubwa kushinda zote.
Na ni refu.
Oh, ni mrefu.
Hiyo ni kubwa. Iko na barabara hapa juu, hiyo ni corner plot.
Aha.
Na barabara hapa na iko na barabara hapa. So hii bado ni plot smart kabisa na iko available. Na nyuma yake pia kuna plot number 73. 73 iko hapa. Na iko na barabara hapa, iko na barabara pale. So tunaweza ona hiyo bado iko available in case umeona umekufurahisha. So tunaweza ona hii namba 36.
Jose, leo uko online mbaya sana.
Sasa inafanana hivyo. Unaweza 50 by 100. Hii iko available, hii iko. Uteremka huko, hiyo ni 36, 37, 38, 39, 40. Mpaka pale unaona fence. Hizo ziko available. So unaweza chagua kutoka hapa. Hizo nimewambia ni commercial, ziko na barabara hapa na iko barabara hiyo side nyingine. So sijui kama tunaweza ona hizo za 100,000 hapo nyuma ama mko sawa na hizi?
Tuone pia.
Tuone tuone.
Eh. Kuna watu wanakuangalia hapa wanataka kuziona.
Tunaziuza na 100,000.
Mhm.
Iko na offer.
Ah.
Tembeni tu polepole leo mpaka tuchafuke kidogo. Tuko site. Tuko site, tuko site. Ukiangalia hii shamba yetu yote iko na beacon. Sasa wamewekewa beacon. So hapa ni plot number 98. Kama unaona hiyo map. Oh, ushike hivyo. 98 sasa ni hapa. Hiyo ni plot 97. Haina mawe sana na iko smart. Na tunauza na 100,000 peke yake.
100K plot.
3. Ukiteremka this other side, huko mtu yoyote ni phase 3.
Guys, manze, nawambiaga hapa kwa Sao Paul, it's not all about kukuja kujibamba. Tunakuja tunajibamba, kuna growth. We need a lot of things in our life, au sio? Nao leo kuna mahali manze nasemaga nikipata chance ya kufanya kitu, I always share with you people so that anybody mwenye ako online ama anybody mwenye ako na idea kama yangu anaweza fanya nini? Anaweza faidika. So tuko kwa plots manze, zinauzwa maploti maguta maguta. It's a nice, very very nice place. Wewe kuja weke bungalow yako hapa, eh? And it's a nice place because kuna beacon. Unaona all beacons ziko in every plot. And wanasema on Saturday wanakuja kupeana nini? Wanakuja kupeana title deeds. Huh? Wanakuja kupeana title deeds. If unataka kufanya investment, bonga na Sao Paul. If you want to do an investment, nitakuwekea namba ya this company by the way. Itakuwa hapo. Wako na service poa. Transport ni free, wanakuja kwa kukuja kuwatch kwa site. It's a free transport manze. Again, cause ya ukienda kibungalow nini, unaona kuna viewing point. Viewing point ile iko kali manze. So it's a very very nice viewing point. Unaona hiyo mlima? Hope unaona venye iko safi sana. So manze imenibamba, it's a nice place. It's a very nice place. Iko kuna stima, kuna maji. And due to public demand kwa yenye kuna plots zimebaki, a lot of plots. So what I'll just do ni I'll do this one. Ndaenda kuconfirmia maji mahali iko, mahali stima iko. And because mko, yeah, tutafika hapo.
Sasa maji tunaweza enda hadi hapo.
And because mko a lot of people, piping itakuwa rahisi cause it's an investment mnafanya pamoja, au sio? So tuko hapa na mkurugenzi.
Umeelewa sasa? Haya, karibuni sana, hapa ni Subukia Baraka Gardens. Subukia Baraka Garden is located Lower Subukia. Is located at Lower Subukia. Is a project that is affordable because we are selling as low as 100,000. Chini ya shilingi 100,000 unapata ploti. Tuko na ploti ya 150,000, tuko na ploti ya 100,000. Hizo ni cash offers. Na kitu ya muhimu juu on Saturday, kwa mtu yote amenunua ploti hapa Subukia kwa huu muda wa huu mwaka, atakuwa anapatiwa title deed yake hapa Subukia kwa title deed issuance event ceremony kubwa sana. Tuko na wageni toka Nairobi, iko Mombasa mgeni, iko wageni ni wengi kabisa. So I want to take this opportunity as the project manager Subukia Baraka Gardens to welcome each and everyone mukuje hapa ndani ya Subukia tusherekee pamoja kwa mahali Mungu amefikisha sisi. Thank you very much.
Okay, tu kwa hii plot kuna like plots ngapi kwa hii project mzima?
This project is about 149 plots.
149 plots.
Yeah, actually we have sold like 75% of the project, so tumeuza like 75%, so the rest 25% we are doing it on our offer price as low as 100,000, as low as 150,000, depending on the location, on the face. Yeah.
Aha, mtu akikuja akichukua hapa hivi ni nini atakuja kubenefit na shule iko karibu?
Actually that's a good question juu mahali plot iko, mahali project iko, tuko na Mbogoini Primary School iko just I think 15 meters, a stone throw away. Iko kwa center, inaitwa Mbogoini Center. There is also a big hospital yenye iko na maternity, iko na wards, iko na watu wanalala hapo, so it's a big facility yenye ina serve all this area, Mbogoini area. So I think stima iko, there is electricity, there is water, there is a center, there is hospital, there is a school. So in terms of investment, kama ni mtu wa kuwekeza ndio ukuje uuze baadaye, kama ni mtu wa kuishi, maji iko, stima iko. This is the best area and we welcome you on Saturday because we'll be ferrying people kutoka Nairobi, kutoka Nakuru, tutakuwa tuna ferry watu kutoka pia Naivasha, wanaletwa hapa for free kuona the project na kupeana kwa hiyo event yetu ya title deed issuance.
Hujatupatia unafanya na kampani gani?
The company name, sorry for that, the company name inaitwa Engineers Land and Properties Limited. We have our branches in Nairobi, another branch in Gilgil, and our head office iko hapa Nakuru, CK Patel Building, 8th floor. Hapo ndio ofisi zetu ziko.
Wow. Na another thing ni sisi kama sasa Sao Paul unajua ni mahasla. Sao Paul amebeba mahasla almost wote hapa. Now, tuseme nataka kuchukua plot, sina pesa cash, sina cash money. Mtu kama huyo utamsaidia aje?
What we do right now, tunafanya, you can pay either cash, there is cash offers, and kama unalipa cash hiyo plot ya 150 unalipa 150,000. Kama unalipa installment unalipa 200,000 yenye haina any interest zina incur on time, na tunakupatia a period of 6 months installment plan. Hiyo ndio unapatiwa 6 months ndio umalize kulipa ile plot. Yes,
Okay, to this one mwenye atakuwa akiwatch this clip kutoka Subukia Center kwa tarmac ya highway Nakuru to Nyahururu highway mpaka to the location ni distance ya how many kilometers?
is exactly
Na unaweza chukua approximately what time?
what we do. Mali plot ziko around sema 7 kilometers from Subukia Center, that is the tarmac road. Then another 6.5 kilometers rough road, hiyo ni all weather road, unaweza tembea gari hata mvua ikiwa, mpaka kwa hiyo center inaitwa Mbogoini Center, that is the Lower Subukia. Yes.
Wow. Aha, kuna viewing point tunaona huko hivyo nyuma. Hiyo ni viewing point gani?
Yes. Actually, this is the best area for kama unataka therapy. You don't need any more therapy. You come view the area. We have the ridges, we have the hills. So this place is the best. The other side, if you can show them, iko is a center, iko shopping, iko nini, maji iko. These are the best place. So no wahala. We say that.
Iko fete.
Yeah.
And this is mountain which one? Which mountain?
This one is called Mbogoini Hills.
Oh, Mbogoini Hills.
Yeah, Mbogoini Hills, Mbogoini Hills. Very beautiful view.
Aha. Now, this plot imefika kwa nini kwa pale hivyo kwa footage ya nini ya Mbogoini Hills ama?
No. I don't know if you can see, we have fenced all our project, all our garden, the Subukia Baraka garden is fully fenced. Is fully fenced, is fully fenced. So haijafika hapo, it's just hapa chini kidogo tu, hazijafika, hatuuzi kwa hills, hatuuzi kwa hills.
Now on nini after our plots, after this project or these plots, hapo hivyo chini kuna other plots or
Actually our garden imefika where we have fenced, and that's what we advocate for a site visit, so that you come see, look at the beacon, because our project is all beaconed.
ama?
Ukuje uone beacon, uchague the best plot, ndio. Now we are doing the site visits for free, and hata hii event itakuwa free of charge kuletwa na kurudishwa mali huko. Yes.
Wow. Kuna playground kwa this project?
Yes, actually the upper place there is a school and tuko na a very big facility from the government. Hapo kuna playground kabisa na ni ya public. So in case of watoto kuchezea, ground iko kabisa. Yes.
Wow. Wacha twende sasa tuwaonyeshe mahali maji iko, shule iko, and that is it, na police station, au sio?
Haya, thank you for that, thank you for that.
Okay.
Tushike hivi skirt. Haya, karibu sana again Mbogoini.
My name is Dennis from Engineers. So tumeona about amenities, tulisema mai meha, maji iko wapi? Ndio hii maji. So in terms of water, hapa there is availability of water. The school, it's just around here. Iko stima, maji iko. So I think this is the best area. This is the best area. This is the water panel yenye ina pump hii maji na ina supply to our garden yenye tume subdivide into plots. Maji iko, maji ni mingi na maji iko.
Wow.
So sijui kama kuna something else.
Yeah, I guess that's the main one, because kila kitu the first thing yenye unaangalia ukinunua plot, you look for water.
Maji
Kama kuna access of water, and water iko. So ni sisi kufanya majambo, au sio?
au sio?
So reach out, number tutaweka hapo kwa description. Reach out, unaweza mpigia simu muulize, request anything, ask any question you want to ask. And that is it. In case ukikosa kumfikia pia Sao Paulo ako hapa, and I make sure nimewaletea everything. Piping.
Nimekuona.
Eh? Umeniona? If you just check manze, that the piping yenye iko kwa ground manze. So I think water will not be the problem. Very well fenced. As you can see, kuko fenced very well. There is piping, that the solar iko pale. On the other side, huko, that the center iko huko, wanaita Mbogoini Center. On the other side, this is water pump, borehole water pump. Kuna piping, school ndio ile pale. Amenities ziko hapo, au sio? Police station tulikuwa tumeiona on the other side. Yeah, kuna police station, kuna chief camp ziko hapo, shule iko hapo. So it's a nice place. Kuna viewing point iko pale pia. Good and perfect place to invest. Logging out kutoka kwa shamba, unasema plot ni mafuta mafuta, and that is it. If you are willing, wishing to invest, the place to invest ni hapa, au sio? Unalipa polepole, the lowest amount you have. Hebu imagine kwanza this wako poa kwa sababu hawakwambia ati they need a certain percentage of the money for deposit. So you can start with 5,000, 10,000 na unasukuma polepole, ukifikisha 50% title deed yako inaanza kuprocessiwa, au sio? On Saturday tuko kwa field, tuko kwa ground, tukiona wenye wamepewa, wenye wamemaliza wakipatiwa title deeds zao, au sio? Au sio? Niko na kijana hapa pia alikuwa kwa site visit, watu wengi, but kuna other people they don't want to be seen on the camera, au sio? And we respect people privacy.
Yes.
Bro, umeona aje shamba iko aje?
Shamba manze iko poa.
Sauti na juu kidogo. Aha, shamba.
Shamba iko poa, iko place poa, iko fiti.
Aha. Aha.
Manze nimeenjoy, nimejichagulia ploti na iko fiti na iko sawa.
Aha. Aha. Na wewe umetoka wapi? So that msee mwenye ana watch this clip ajue wasee wanatoka kutoka long way distance kukuja kuinvest kwa mashamba.
Yes.
Aha.
Mi nimetoka Meru, nimetoka side za Maua, mpaka Maua, mpaka hapa Subukia, Lower Subukia.
Aha. Aha, Maua. Aha. Aha. Aha.
Nimejichagulia ploti, nimenyakua manze iko fiti.
Aha. Aha.
Wewe uko hapo unaniwatch, naweza kuambia pia we jitolee, ukam this coming Saturday, ujinyakulie ploti.
Aha. Aha. Aha.
Na iko place poa, na iko fiti.
Aha. Mtu anaweza uliza, we ni kijana mdogo sana, kwa nini usiende raha, usifanye nini? Kwa nini umefikiria kukuja, idea gani umekuja nayo ya kukuja kuinvest in plots, kununua plot? Ni nini imekusukuma mpaka ufikiria kukuja kununua plot?
Ile nimefikiria manze juu hii life, lazima uwe unajifikiria, lazima uwe na vision, lazima ujifikirie manze juu ukiangalia hii life haikai fiti, haikai poa, lazima ujipange.
Lazima ujipange. Aha. Msee kijana mwenye youths anakuona, mwenye anapiga raha, anabonda raha, unaweza mpea advice gani?
Mi naeza mpea advice, ajifikirie kwanza na ajijue kwanza.
Aha. Aha. Aha.
Na atafute kama wazee kaa sisi hivi, tumpee advice.
Aha. Aha.
Pia yeye anaweza kama ajinyakulie ploti.
Aha. Sawa sawa. Asante mister.
Haya, thank you.
Sawa, Sao Paulo.
Haya.
Ukifika huko hivyo mashamba, waambie ni Sao Paul, wakuwe wakiwatch, watakuwa inspired, watakuja kuinvest kwa mashamba na vitu kaa hizo, au sio?
Yes. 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 Yes, sir. Thank you.
Sawa, thank you bro.
Haya.
Guys manze, that's a guy, a young guy like me, a young youth amekuwa inspired na people are wanatoka a long distance way manze kukam kuinvest kwa mashamba. You pay as low, usiseme hauna do. Hizi vitu ni kuanza, nakwambia mimi ni brand ambassador wa nini? Wa Sun King, M-Kopa na Delight. Watu ni kulipa polepole saizi. So don't say you don't have a capital. Don't say you don't have money to go to buy cash. Don't say hauna 100K, hauna 100 Gs kukuja kwa field na ku purchase your own field, your own shamba, your own investment of your kids. Usiseme ati hauna pesa ya kukuja ku access a plot. The thing is, the little money you have, the low as low you have, ni wewe kujisukuma na kujipush, and that the perfect thing you will achieve, au sio? So mambo ni pole pole, come mingle with companies and you will access manze. Nothing is impossible in this world, nothing is impossible. And logging out from Sao Paul, tunatoka kwa mashamba manze. Tumekuja leo, nimewaletea hii episode, nimesema leo nawaletea nikikuwa mashambani, au sio? So meet you in the next episode and anza kulipa pole pole. Bye bye.
This is the Subukia, Lower Subukia. Hapa ni Mbogoine and our plots are next to the school. Inaitwa Mbogoine Primary School, if they can see. Hapa kunaitwa Mbogoine Primary School. There is a lot of children wanasomea hapa, about almost 1000. It is served all of this area from the Upper Subukia to mpaka hapa Lower Subukia. Mbogoine Primary School is the biggest school around here. Iko na around 1000 students wenye wanasoma hapa, and if you can come on a weekday only, that is a weekend, kuna kuwa na watoto wengi sana for now. But we welcome you so that you can come see by yourself. This coming Saturday again itakuwa title deed issuance ceremony hapa ndani ya Subukia. So karibu sana.
Guys manze, as I always say manze, ukienda kupurchase field shamba mahali ama ukiaccess a shamba, ukienda kununua a plot, the first thing unaangalia ni nini? Unaangalia about stima, unaangalia about what? Unaangalia about maji, na unaangalia about hospital and security. And hizo vitu zote manze tumeziona hapa, na tuko kwa Mbogoine Primary School, mahali the plot iko allocated na vitu ziko ni mingi manze bro. So the only thing yenye nataka tu manze ufanye, mimi nishajishikia kamoja, lipa pole pole, tuko ndani ya shamba manze, purchase your own shamba. Mambo ni kulipa pole pole, usiseme huja access because haujapata field. Kama ni shule, shule iko, you don't have any excuse. Maji tumeona iko pale vo kwa borehole iko pale vo na ina pump water, pumped water to the plots. Hata ukiona hapa kwa shule kuna this pumped water imetoka from the site ya the borehole, au sio? The plot hapo mahali plot iko ndio mahali the borehole iko. So things ziko manze, pengine wewe mwenyewe ukose ama hukue hautaki. It's a nice project for you to start an investment. Maji ipo, stima iko, ni nyinyi kujiorganize manze, au sio? Na kitu moja nilikuwa nikisema, usiseme mahali ni mbali. The first thing ni purchase, wachana na umbali. You never know nini itakuja in the next 10 years, utakuja kusema I wish I knew, au sio? This is Sao Paul, mimi nimejishikia kangu hapo. Wacha pia wenye ataona this one, nimesema ni share cause plot is more than 150. So ukiwa hapo, ukiwa unataka ka plot, unataka ku start investment, unaweza fika wapi? Unaweza fika kwa site, au sio? Kono yangu man, au sio? And that is it. Sao Paul logging out. Bye bye. About the poles, stima, I guess this the last pole. Hii ndo the last pole, ukicheki imeenda hivyo, imetoka Mbogoine Center. That is Mbogoine, direction of Mbogoine Center, and that the plot iko pale hivyo chini. So it's like three posts zinafika kwa the plots. So usiseme hakuna stima. Everything, every accessory ziko. So reach out at Sao Paul Beadwork TV show, logging out and bye bye.